Hello Pioneer. Mimi leo nataka niwakumbushe tu wale wote ambao hamjakamilisha checklist ama wale wote ambao hamjakizi vigezo baadhi ama hamjafanya vigezo, hamjachukua hatua ya kukamilisha hata KYC. Kwa hiyo dashboard ya Pi inaonekana kama inavyoonekana hii video, ukiingia kila mmoja zinaonekana namna hii. Kwa hiyo utaangalia upande wa kushoto wa simu yako, pembeni kwa juu kuna mishale mitatu, bonyeza. Alafu kuna sehemu wameandika home, na kuna sehemu wameandika mainnet. Bonyeza hiyo sehemu ya mainnet. Ukishabonyeza, angalia kwa chini kabisa, scroll kupeleka juu, utakutana na kitu kimeandikwa mainnet checklist. Bonyeza. Ukishabonyeza mainnet checklist, hatua ya kwanza watakwambia download Pi browser. Hatua ya pili watakwambia create wallet, na ukishafungua wallet utatakiwa kuja kuweka passphrase zako hapa na nini na address yako ambayo utaenda uikope kwenye wallet yako, alafu unakuja unaweka hapa. Sawa? Hilo ni jambo ambalo kila mmoja mnatakiwa kulifanya kama hujalifanya. Hatua ya tatu ni kuconfirm your wallet, your Pi wallet. Kwa hiyo utakuja utaweka hatua ya pili ni ku create wallet, ya tatu ndo hii. Kwa hiyo utabeba ile address utakuja utaweka hii ya tatu. Sorry, nilichanganya hicho. Lakini hatua ifuatayo namba 3, utatakiwa kuseti kufanya lockup. Utatakiwa kufanya lockup. Hatua namba 4 wanakuambia commit to lockup, alafu utatakiwa kuifanya. Lakini hatua ya tano watakwambia submit your KYC application complete. So kwenu pia itasoma complete. Kwa hiyo wewe itaandika tu submit your KYC application, haitoandika complete. Jitahidi sana uweze kupata KYC yako kwa kuanza kufanya hizi hatua, zitakusaidia kwa aina moja ama nyingine. Na pia zingatia kumaini kila siku kwa wakati. Alafu pia zingatia kuingia katika Pi browser na kubonyeza KYC. Haya, naomba tuendelee. Hatua ya sita wanakwambia wait for KYC. Wewe utasubiri KYC yako aweze kuthibitisha baada ya kusubmit KYC, kwa maana kufanya usajili wa majina yako mwenyewe uliofungulia hii akaunti ya Pi. Alafu tarehe yako ya kuzaliwa, mwaka wako, alafu pia kuna kitambulisho, identity verification. Utatakiwa kuweka kitambulisho cha kwako cha mpiga kura, lakini sana sana tumia kama una national ID, tumia kitambulisho cha NIDA. Kwa wazungu wanaita national ID. Jitahidi kutumia, lakini pia tumia passport ama pasi ya kusafiria. Unaruhusiwa kutumia. Kuna vitambulisho kama vitatu tu alivyoviweka. Utatumia passport ya kusafiria, lakini pia kitambulisho ambacho wamekubali, utatumia driving license. Driving license. Ukishakamilisha hapo, utaweka mkoa wako wa uliopo, utaweka mpaka postcode, kwa maana aidha upo wilaya fulani au mkoa fulani, utatakiwa kuweka postcode ya nchi, ya pia ya nini, ya mkoa. Lakini pia utatakiwa kuweka sanduku la posta kama unalo, lakini so kwa muhimu hivyo vitu utazingatia. Hatua ya sita, jitahidi sana kuja kuweka wallet yako hapa. Hatua ya saba, ile ni ya sita imeisha. Kwa hiyo utakuja kubonyeza, itakuwa imeandikwa start. Uta start pale kuruhusu Pi zako ziweze kuingia kwenye wallet yako. Kwa hiyo utabonyeza start, utaweka ile email yako, au vyovyote vile watakavyokuomba, lakini wanakwambia kwamba utasubiri ndani ya muda Pi zako kuja kuhama. Wanakwambia ndani ya siku 14 baada ya open mainnet itatakiwa kuhama, itatakiwa kuhama. Maana hapa ameandika kuna after na zinatakiwa kuhama. Kwa hiyo ikishaingia tu open mainnet Pi basi zitaingia period, pending period siku 14, alafu baada ya hapo zitaingia kwenye available balance na utaweza kufanya kile kiwango ambacho umeweza kukipata kufanya transaction. Lakini kuna coin pia wameeleza hapa, wameeleza kuna coin ambazo zitakaa kwenye locked ambazo wewe utakuwa umeshazilock. Jitahidi kufanya lock up. Hii lock up iko hatua ya 4. Weka asilimia kuanzia 90 kushuka chini. Pi zako zikiwa 100, jitahidi uweke asilimia 90, lakini zikiwa at least chini ya 100, hizo 50, 70, jitahidi uweke asilimia 50. Utaweka asilimia 50, kuna 25 ya lakini bado utatakiwa kuweka asilimia ndani ya mwaka. Kuna miezi 6, kuna mwaka na kuna miaka. Kuna miaka 3, kuna miezi 6 na kuna miaka. Miaka ya jitahidi sana kuweka miaka kulingana na Pi zako. Hizo unataka Pi zako uzitumie kidogo kidogo, jitahidi uweke at least miaka 3. Lakini bado hapo hapo utatakiwa kuja kuingia kwenye Pi yako browser, Pi browser. Ingia kwenye Pi browser, ndo nakuelekeza hapa sasa namna ya kufanya setting application yako iweze kukaa vizuri. Kwa mfano mimi hapa nikiingia kwenye Pi browser wananiambia welcome the Pi browser, wananiambia chat Pi, kuna wallet Pi, kuna brainstorm Pi, alafu kuna mine Pi, blockchain Pi, developer Pi, KYC ama Fireside. Kwa hiyo utatakiwa kubonyeza hii sehemu walioandika wallet Pi. Ukishabonyeza hapo, jitahidi sana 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 uweke maneno yako 24 au utumie fingerprint. Jitahidi utumie fingerprint, itaweza kufunguka kama mlivyoona. Sasa ikishafunguka kwa mwonekano itakuwa hapa. Kama hujawahi kufanya setting itakuwa hivi inavyoonekana, lakini niwakumbushe tena kitu kingine. Kwenye blockchain ya Pi kazi yake ni kuweza kutunza kumbukumbu ama transaction. Miamala yote ambayo umeifanya au ulishawahi kuifanya itakuwa inatunzwa na haitowahi kufutika. Na ndo maana wakatugawia Pi testnet ambazo tunaweza kufanya majaribio ya kutumiana, ya kununua bidhaa, kwa sababu zipo website ambazo zimewekwa kwa ajili ya kufanya testnet, lakini ama kufanya majaribio hayo. Lakini hivyo hivyo utatakiwa kuzingatia hatua za hatari ili usije ukakosa, usije ukauza Pi zako. Zingatia hatua za hatari. Sasa naomba uzingatie hili. Naona tayari nimeshahama kwenye blockchain, japokuwa nimegusia sijaenda sana, lakini nilikuwa nawakumbusha kwa wale watu ambao mnafikiria kuuza. Ukishauza Pi zako vibaya, ukumbuke akaunti yako itaingia kwenye hatari ya kufungiwa. Kwa hiyo utaanza kucheza mchezo wa bahati nasibu. Ama ukinunua Pi zikaja kwenye wallet yako ambayo umeifanyia usajili wa majina yako, na yenyewe itafungwa kwa sababu umepokea Pi ambazo hazijahalalishwa na hazijaruhusiwa. Hizo unapokea Pi 100, 500. Kwa biashara gani? Wakati wanasema tutumie GCV ya dola 314,000, kwa maana kama ni gari unanunua hata Pi moja haifiki. Lakini hivyo hivyo wewe utatakiwa unavyoingia tu katika wallet yako, wamekwambia utakopi address, na address yenyewe kabla hujakopi jitahidi ubadilishe Pi testnet, weka Pi mainnet. Kwa hiyo Pi testnet sio lili ama sio ya kweli, ila ni Pi ya majaribio. Umeona? Kwa hiyo utabonyeza hapa ili kutafuta Pi mainnet. Kwa hiyo Pi mainnet ndo hii hapa. Pi mainnet ndo hii. Kwa hiyo ikishafunguka hivi, hapa ndo naruhusiwa sasa kuja kukopi. Ukibonyeza hapa inaandika copied, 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 copied. Nadhani hapo mmeona. Nadhani hapo mmeona. Lakini unapokuwa hapa hapa, mimi nataka nikuonyeshe uisome vizuri kabisa dashboard yako. Kama umeshawahi kufungua wallet yako na haujawahi kutunza yale maneno, ila wago naingia either kwa fingerprint, jitahidi ubonyeze alama ya setting. Ukishabonyeza alama ya setting, watakwambia uweke fingerprint yako, alafu utaruhusu kuona passphrase. Sorry, sitozifungua za kwangu hizi, sije nikadukuliwa. Za kwangu hizi hapa, nikifungua hapa ushapata wallet yangu. Ah, mimi sitaki. Kwa hiyo jambo la msingi wewe bonyeza hiki kitufe hiki cha chini. Baada ya fingerprint bonyeza hapa chini hapa, zitaonekana. Andika andika vyovyote pale unavyoona. Hifadhi, tengeneza misingi mitatu ya utunzaji. Tunza katika software, lakini pia jitahidi utunze kwenye document ama diary yako ama notebook yako. Lakini pia angalia sehemu ambayo unaona kwamba eza nikitunza hapa usalama wangu utakuwa 100%. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi sana ufanye hivyo. Mimi narudi nyuma. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Ukishaambiwa tu nataka passphrase, kimbia hiyo eneo utaipata kama ulishasahau. Lakini kuwa na tahadhari ya passphrase zako kuziacha bila kuzinakili. Kuna siku unaweza kuibiwa simu, kuna siku pia unaweza simu yako ikajam tu. Oh, kila kitu unachokifanya simu haifunction kabisa, haitachiki, haifanyaje, yani imegoma. Kwa hiyo inatakiwa ufresh simu imejaa, imejaa. Mzee baba, dada yangu, mama yangu, utakosa Pi. Kwa jitahidi sana, jitahidi sana ufanye haya mambo. Zingatia hivi vitu ninavyokuambia ni muhimu na ni muhimu zaidi. Haya ndo maisha yetu sisi kama pioneer. Asanteni sana na niwatakie siku njema na Mungu abariki sana wale wote ambao mnanifuatilia. Asanteni sana.